Nimefurahia biashara hii. Sijawahi kuona mnada mzuri kiasi hiki, na nyinyi watu wa feri mmeonyesha ujanja mlionao. Kakaangu mmoja pale kanipiga 21, 21. Nikajua 21 kuna mteja mwingine, lakini kumbe unaona hapa tulivyo hapa. Hapa hakuna mtu anayejua kabila la mtu. Hapa hakuna mtu anayejua dini ya mtu. Hapa hakuna mtu anayejua chama cha mtu. Hapa inajulikana pesa na samaki. Sasa ili tuendelee kuwa hivi tunahitaji kuwa na amani jamani. Naombeni kwa unyenyekevu mkubwa tuendelee kuitunza amani yetu. Hivi ndio tunavyopata kipato. Naamka asubuhi nyumbani, mvuvi naye ameamka amekesha kwenye bahari. Tukikutana hapa tunabadilishana, tutakupa hela wewe mvuvi na sisi tunachukua samaki tunaenda kula nyumbani. Tuendelezeni amani, asiwepo mtu akaturubuni kuiondoa amani tulionao katika taifa letu. Sasa niwaombe jamani, tarehe 29 kila mmoja ahakikishe ameenda kupiga nini. Na jana Daktari Samia amewahakikishia Watanzania ya kwamba hakuna mwananchi hata mmoja atakayesumbuliwa siku ya tarehe 29. Yeye ndio amiri jeshi mkuu na yeye ameshaweka vyombo vyake kuhakikisha kwamba amani inafanya nini? Inalindwa. Hakuna sababu ya kujiandikisha alafu ukose fursa ya kwenda kumchagua kiongozi uliyetaka kwenda kumpigia kura. Ukienda kumchagua kiongozi ndio utaenda kudai maendeleo. Hapa tulipo samaki zinapanda bei sababu vyombo vyetu haviwezi kwenda kwenye kina kirefu. Kwa hiyo tuna vyombo vichache vinaishia kwenye shallow water, haviwezi kwenda kwenye kina kirefu. Wakienda kwenye kina kirefu, inawezekana tukawa na samaki wengi, tukawa na bei nzuri, na hawa tunaofanya biashara kwenye masoko mbalimbali yakiwemo Magomeni, yakiwepo Msasani, yakiwepo kule Kariakoo, yakiwepo kule Vingunguti, tuna uhakika wa kupata bidhaa inayoitwa nini? Samaki. Sasa haya yote yamewekwa kwenye ilani ya chama chetu kuwawezesha wavuvi wa Dar es Salaam kuhakikisha kwamba wanafanya uvuvi katika maeneo salama, maeneo safi, na sisi wafanyabiashara wa samaki tunapata bidhaa ambayo ni bidhaa kwa gharama ndogo na kila mmoja anaweza kula samaki. Unajua samaki ni bora zaidi kuliko nyama. Japo kwa watu wa Arusha tunakula nyama zaidi kuliko samaki. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema hongereni wanaferi. Wakina mama hongereni kwa kufanya biashara, lakini pia wakina baba hongereni. Naomba tu nione mikono ya kuniahidi kulinda amani katika jiji letu hapa Dar es Salaam. Amani, tunataka amani yetu tuilinde. Wanaoniahidi Makonda, amani ya Dar es Salaam utaikuta iko vile vile. Nawashukuru sana.